Na makongamano mbalimbali yaliyofanyika nchi nzima katika kusherehekea hii miaka 50 ya wahandisi. Makongamano haya yalifanyika kikanda, kanda ya Ziwa kule Mwanza, kanda ya Kaskazini Arusha, ambayo ilikuwa kongamano maalum kabisa kwa ajili ya mafundi technicians. Tulifanya kanda ya Mbeya, Mtwara, na tulifanya kwa mafanikio sana kongamano la wanawake wa wahandisi lililofanyika hapa Dar es Salaam. Na pia tulifanya kongamano kuhusu mchango wa wahandisi kwenye uchumi wa viwanda lililofanyika Dodoma mwezi wa 6 mwaka huu. Na tulifanya kwa mafanikio sana maonyesho ya wanafunzi wa elimu ya vyuo vikuu iliyofanyika, wanaosoma masomo ya sayansi, ambayo waliweza kuonyesha vitu mbalimbali vya kiufundi. Bodi ilishiriki pia katika maonyesho ya kimataifa ya biashara yaliyofanyika mwezi wa 7 hapa Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa sana. Tuliweza kufanya na tunaendelea na sensa ya wahandisi nchi nzima kujua wako wapi, kada zao, wanachokifanya, umri na kadhalika na kadhalika. Hili zoezi linaendelea, na kama nilivyosema, bodi itatoa tuzo mbalimbali za kuthamini mchango wa wahandisi binafsi katika maendeleo na mafanikio ya tasnia hii ya wahandisi. Na mwisho, bodi katika kutimiza ile inaitwa corporate social responsibility katika kuhamasisha masomo ya sayansi na hisabati kwenye shule za sekondari. Maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa ya kipekee, makubwa, na kwa historia haijawahi kufanyika kwa kiwango hicho. Tunategemea ushiriki wa zaidi ya waalikwa, kwa maana ya wahandisi, wageni waalikwa, maafisa wa serikali, washiriki kutoka kampuni binafsi, wanafunzi, walimu na kadhalika. Tunategemea ushiriki wa zaidi ya watu 3600 ambao watashiriki kwenye kongamano hili la siku tatu kama nilivyosema. Tunategemea pia kuwa na wageni kutoka nchi za Zambia, Ghana, Uganda, Ethiopia, Malawi, Kenya, Nigeria, Rwanda na Egypt ambao wamealikwa na watakuja kushiriki na sisi.
Mpaka sasa hivi kuwa na wahandisi katika nyanja zote muhimu muhimu za ambazo zinasaidia uchumi. Kwa mahitaji ya wahandisi kwa nchi yanapimwa na idadi ya population. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tunakadiriwa tuko watu milioni 50 mpaka 50 na ukigawa kwa idadi ya wahandisi unaona kwamba mhandisi mmoja anahudumia population ya watu wangapi. Sasa hicho kipimo ukilinganisha na nchi kama za Japani, Uingereza, Australia, Malaysia, India, unaona kabisa bado tuko nyuma. Tunahitaji wahandisi wengi zaidi. Bahati nzuri ndani ya miaka 50 vyuo vyetu kilikuwepo chuo kimoja kikuu cha Dar es Salaam wakati huo, sasa hivi tuna vyuo 12 vinavyotoa wahandisi ambavyo vinatoa karibu idadi ya wahandisi 2000 kwa kila mwaka. Kwa hiyo idadi kwa kweli inaongezeka na sisi tunajivunia mafanikio hayo, na tungependa kuwahimiza Watanzania wa encourage watoto wao wa kike kwa wa kiume kupenda masomo ya sayansi na hisabati ili waje wawe wahandisi baadaye, kwa sababu tuna vijana wengi sasa hivi wanakimbia masomo ya hisabati kwa kuhofia labda ni magumu, na taifa lisipokuwa na wahandisi hawa, operations, miradi mbalimbali haitakuwa na watu, tutakuwa tunategemea watu kutoka nje ambao ni hatari sana kwa uhuru na maendeleo ya taifa. Lakini mpaka sasa hivi tunao watu wa kutosha. Bado kwa ajili ya maendeleo endelevu kufikia uchumi wa kati mwaka 2025 tunahitaji wahandisi wengi zaidi, wote wa kike na kiume, na tunahitaji wahandisi watakaobuni tuweze kutengeneza magari yetu sisi wenyewe hapa Tanzania. Tunao mradi kwa mfano wa Nyumbu ulianzishwa, lakini umekuwa umedorora. Sasa hivi serikali ya awamu ya 5 imeingia, imesema inataka kuufufua. Kwa Kwa hiyo tunatengeneza Tanzania made in Tanzania. Tunatumia gharama kubwa sana kujenga barabara zetu, na mnavyofahamu mahitaji ya barabara kwetu mpaka vijijini ni makubwa. Tunatumia zaidi simenti, tunatumia lami. Lami ni tuna import, kwa hiyo ni hela za kigeni ambazo tunazipeleka nje. Kwa hiyo tunajaribu kubuni mali asili, raw materials za kutoka humu ndani ziweze kutengeneza barabara zetu. Kwa hiyo ni vijana wetu kutoka vyuo vikuu wamefanya utafiti na wameweza kuja na teknolojia hizo ambazo kuanzia tarehe 5 tutazionyesha. Tunawakaribisha sana muone, mtapata maelezo ya kina jinsi gani teknolojia kama mabaki ya plastiki, mbao na mali asili nyingine ambazo zinapatikana kwa wingi hapa nchini zinaweza kusaidia kukidhi na kisi hiyo ya bidhaa za ujenzi. Pia tutawakumbuka wahandisi. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na wahandisi wawili tu, wale wawili pale, Engineer Mbuya na Engineer Fredrick Rwegaulira, ndio wahandisi wawili waliokuwepo wakati tunapata uhuru. Kwa hiyo wameshatangulia mbele za haki, lakini familia zao zitakuwepo kwa ajili ya kutambua mchango wa Watanzania hawa waliokuwepo katika uhandisi na walishiriki kamilifu mpaka mwaka huu tunasherehekea miaka 50. Kama mnavyofahamu kwamba professional zipo mbalimbali, hata ya kwenu ya waandishi wa habari ni mwaka jana tu mmeanzishiwa bodi. Hiyo bodi yenu ya waandishi wa habari ni kama bodi kama hii, Professional Regulatory Board. Lakini zipo bodi za wahasibu, bodi za madaktari, bodi za wanasheria, bodi za mafamasia, bodi za manesi. Lakini kwa kweli tunatambua mchango wa baba wa taifa. Tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 68 ndio alisaini sheria ya kwanza ya kuanzishwa kwa bodi hii. Kwa hiyo tunamshukuru baba wa taifa kwa kutambua, kwa kuona umuhimu wa kuanzisha kitu muhimu na kimeleta maendeleo makubwa sana. Lakini mambo yote haya tutayaongea siku ya wakati wa maadhimisho haya. Pia kutakuwa kuna maonyesho ya kiufundi. Kwa mfano, vijana wadogo tu wamefanya ubunifu wa gari la kutumia umeme. Litakuwepo pale kwenye maonyesho katika kuonyesha shughuli mbalimbali. Lakini tutakuwa na maonyesho mbalimbali ya teknolojia, vifaa, jinsi ya kutengeneza kwa mfano barabara kwa kutumia mabaki ya vifaa vya plastiki, jinsi ya kutumia teknolojia ya elektroniki katika kudhibiti mafaili ya maofisini, kudhibiti shughuli za mahospitalini. Kwa hiyo tutakuwa na teknolojia mbalimbali ambazo zitakuwepo kwenye maonyesho kwa jamii. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii kutembelea viwanja vya Diamond Jubilee kwenye maonyesho ili waone teknolojia mbalimbali kuanzia tarehe 5 Septemba mpaka tarehe 7.